Na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishie na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Yohana sura 11 mstari wa 25 hadi 26. Maana mateso yetu nyepesi iliyo ya muda kitambo yatufanyia utukufu wa milele unaozidi kuwa mwingi sana. Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Wakorinto wa pili sura yake ya 4 mstari wa 17 hadi 18. Tunakwenda kuomba. Tunakwenda kuomba. Mungu aishie milele. Baba yetu, kwako tulipotoka na ni kwako tutakaporudi.
Alonda alibatizwa tariki 21 za mwezi wa 12 mwaka wa 2014. Hapa hapa tariki 21 za mwezi wa 12 mwaka wa
Sema
2014.
Endelea na mambo yako.
Amekuwa Mkristo kamili wa kanisa hili. Amekuwa Mkristo kamili wa kanisa hili muda wa miaka 10 na miezi 3 na siku 16. Muda wa miaka 10, miezi 3 na siku 16. Wale waliomchunga, kuna dada mmoja hapa mdogo sana ambaye alimchunga, anajua jinsi tulimuombea mama huyu. Kanisa lilimuombea, wachungaji walimuombea, lakini kifo ni mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mhubiri sura 7 na mstari wa 8 inasema, heri mwisho kuliko mwanzo. Jamani, nimesema aliolewa huko, akaolewa huko, alizaa huko, akazaa na huko, lakini hayo yote aliyafanya bado kumwamini Kristo. Na wakati alipomwamini Kristo akakuja kanisani hapa, alifuata mafundisho ya ubatizo, akabatizwa, akawa Mkristo kamili, na kati yake ya ubatizo ndiyo hii ambayo kanisa ilikubali kumbatiza. Na sisi tunamshuhudia kama ni Mkristo kamili wa kanisa hili muda wa miaka 10, miezi 3 na siku 16. Mambo ya mbingu. Mambo ya mbingu. Sisi tunashuhudia kadiri alivyobatizwa na kadiri alivyokuja kanisani, kadiri alivyojitoa wakati alipokuwa ngali mzima, ingawaje ni kwa wakati wa uzee. Lakini lisilowezekana kwa wanadamu, si kwa Mungu linawezekana. Mtoto wa miaka 10 sangali mtoto. Mtu wa miaka 10 sangali mtoto. Lakini jamaa imehesabia miaka 81. Kiroho tumesema miaka 10. Lakini heri mwisho kuliko mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Tulimpenda, lakini Mungu amempenda zaidi yetu. Na kwa hizi siku ambazo ameishi kanisani kama Mkristo, Bwana alitupa na tena ametwaa. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.